Leo tunajifunza pia jambo. Jambo tunalojifunza ni lipi? Maeneo mengine serikali inapotaka kuwekeza miundombinu endelevu kunakuwa na mgogoro wa ardhi. Wananchi wanasema hapana, hapa pa kwetu, hapa usije, hapa ondoka. Nimeshangaa sana, unakuja Majani ya Chai, wao wanasema sisi tunalinda hapa kwa ajili ya shughuli za serikali. Naomba niwapongeze sana wananchi wa Majani ya Chai, Kange, Maweni. Mmetoa fundisho kwa maeneo mengine nchini na kwa wananchi wa taifa letu kwa ujumla. Kumbe kuna faida kusaidia serikali kupata ardhi na kuwekeza miundombinu ambayo itakuwa na tija kwa serikali, lakini italeta tija pia kwa wananchi. Kwa ni funzo kubwa na ni funzo zuri sana tunalipata hapa Maweni, Kange, Majani ya Chai kwenye siku hii ya leo. Sisi shida yetu ilikuwa ni ardhi, lakini tunashukuru kamishna ametuthibitishia kwamba sasa mchakato umekwisha kamilika na ameshatutangazia ardhi hii sasa ni mali ya Chuo cha Utumishi wa Umma. Na sisi kwa kweli tumejipanga sasa kuja kujenga. Tunahitaji miundombinu ya Chuo cha Utumishi wa Umma kwenye kampasi hii ya Tanga. Niwaambie tu, sisi tunapanga kwenye nyumba inatugharimu fedha nyingi tu kwa mwaka. Karibu milioni 84 tunalipa kwa mwaka. Sasa leo nyinyi wananchi wa Majani ya Chai mmeokoa fedha hiyo ya serikali.
Amen.
Rasilimali watu ni rasilimali namba Halafu zinafuata hizo rasilimali nyingine.
moja.
Kwa hiyo leo wananchi wa Majani ya Chai mmeifanya serikali iweze kuwa na mpango makini, mpango yakinifu, mpango bora wa kuijenga vizuri rasilimali watu itakayotoa huduma kwa nchi nzima ya Tanzania.
Asante.
Leo inawezekana ikawa ni sikukuu kwao.
Asante sana.
Ni sikukuu, sio bahati mbaya. Wapo ambao wamewekeza kwenye maeneo haya wakiamini uwepo wa chuo utasaidia kuamsha uchumi wa maeneo haya. Ndio msingi mkubwa wa hawa wananchi. Kwa hiyo na mimi niungane na wenzangu kuwashukuru sana, na ndio wajibu wa wananchi kuhakikisha taasisi zetu na maeneo yale ambayo tunaona yana sababu ya kujengwa taasisi za serikali tuyahifadhi maeneo hayo.
Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa ziara hii, na ninaamini chuo kitaanza kujengwa na wananchi wa eneo hili watanufaika. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, lakini serikali ya mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kukipigania chuo kubaki Tanga, kwa sababu kilikuwa na taarifa nyingi sana kwamba kinahama, kinaenda Mkinga, kinaenda Muheza, lakini ujio wako leo kama alivyosema mstahiki tumepata jibu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Nimesema hata tunateremka, hata nikifa sasa hivi nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunalia vizazi vinavyokuja. Tungepata shida tu. Kwa nikisema mengi, diwani wetu meya amezungumza maneno matamu sana, na diwani wetu wa kata yetu hii kazungumza maneno matamu sana. Na nataka kila heri katika maisha mema jamani. Siku zote zimekwisha. Siku zote zimekwisha. Waziri, ndugu waziri, Mheshimiwa Waziri, nisizungumze mengi, natetemeka miguu.
Nianze kwa kuwashukuru wananchi wa Majani ya Chai kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kulinda hili eneo, lakini pia kwa kazi kubwa ya kututetea. Kusema kweli mmesimama, na naweza nikasema tunalipata hili eneo kwa sababu yenu. Na sisi Chuo cha Utumishi wa Umma tumejipanga kuja, tutakuja, tutajenga hapa hapa, wala hatuendi kwingine. Lakini pia ni ushukuru ofisi ya ardhi, kamishna, pia tunashukuru kwa taratibu ambazo mmeweza kuzifanya za kisheria ili tuondokane na mambo mengine ambayo yanaweza yakaja kinyume na taratibu ambazo tutakuwa nazo sisi. Nasema asante sana. Lakini pia nimshukuru waziri kwa kukubali kwa tulipomuomba kwamba tuna eneo linaelekea kuzuri, twende ukawashukuru wananchi. Maana mimi ni mdogo sana kuweza kutoa shukrani hizi ambazo mmetupa.
Kazi mnayotufanyia ni kubwa kiasi kwamba kushukuru mimi isingefaa. Nikatamani sana mama nimlete aje aweze kuonana na wananchi wa Kange, aweze kushukuru kwa niaba ya chuo na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais.
Kazi iendelee.